Na KPLC hamwezi kufanya hivi. Garissa is connected to the national grid. Kama mimi naambia nyinyi, munipatie wiki moja, huyu mjumbe, huyu mtu wa mkubwa hapa KPLC, either atafanya kazi vile sisi tunataka viongozi na serikali, ama atahama Garissa. No. Sisi tuko na shida ya stima Wajir, tuko na shida ya stima ya Mandera, ya Wajir na Mandera. Tumekaa na rais, tunasuluhisha kabla ya Ramadhan. Lakini mimi nimevuruta stima national grid kutoka ile damu ya Kiambere, nimeleta mpaka hapa Garissa, nikaleta solar project ambayo ina inject katika national grid 55 megawatt. Garissa saa hii inatakikana inauza stima kwa Kenya nyingine, alafu wewe unatuambia Garissa itakuwa na shida ya stima. Hiyo ni uzembe na hatutakubali katika hii serikali. And I will tell the minister and I will tell the MD of Kenya Power. Governor, if they don't want to work, they will leave this town. Yeah, kila mtu hapa, ukiwa mfanyikazi serikali, ukiwa kiongozi, mpaka rais, unatumikia wananchi. So mambo ya stima mniwachie mimi. Si ni function ya national government? Hiyo mniwachie mimi. Unajua, we will not entertain officers when we have plenty of power in Garissa. So that one, it is my work. Na mnajua mimi kama nimevuruta stima kutoka Kiambere, nitakosa kudeal na mtu ambaye analeta ukora hapa? Hapana, tuwezi, we will not accept it. And bana DC, tell the county commission. Power is a matter of national security. Yeah, it's a matter of national security. But we are telling the governor to help us. Wewe governor tusaidie ku revive zile street lights. You know your predecessor refused to pay power ya street lights. Hata akasema hizi lines ni ya Uhuru na Duale ndio wameleta. Sisi hatukuleta hizo barabara, hizo stima ya street lights kwa familia yetu. Tumeletea mama ya Suq Mugdi, akienda jioni apate apite mahali haiko giza. So tafadhali governor, please, sisi tutafanya juu, wewe pia usiku wakishe, itasaidia wa security team, itasaidia wamama, itasaidia vijana, itasaidia community.